Nikiwaangalia nyie, naona nyuso zenu zenye furaha. Sasa hii furaha tuilinde, furaha hii tuilinde. Tukiichokoza furaha kuanzia tarehe 29, tarehe 30, 31, tarehe 1, tukishaharibu furaha, tukishaharibu amani, tarehe hizo hili eneo litakuwa halina watu. Na namna tulivyo sasa hivi tulivyo hapa pamoja na familia zetu na watoto wetu, kuanzia tarehe 29 usiku na kuendelea, tukichokoza amani, wengine tutapoteana mazima maisha yetu yote. Sioni sababu ya kwenda kuwa wakimbizi baada ya uchaguzi. Na hakuna vita, tunagombana na nani? Tukijiuliza tunagombana na nani? Tukijiuliza tarehe 29 tukafanya maandamano tunamfanyia nani? Tarehe 29 ni tarehe ya kwenda kupiga kura peke yake. Ukishamaliza kupiga kura, nenda nyumbani, subiri matokeo. Jeshi la polisi limejipanga vizuri. Sio tu kwamba limejipanga vizuri kwa ajili ya kuzuia maandamano, limepanga vizuri kuendeleza kulinda amani ya nchi ambayo tunayo, ambayo tumeikuta. Sisi tunakaa kwa amani na tuna furaha. Kila mmoja ataongea swala la amani. Viashiria vyovyote vile vya uvunjifu wa amani, viashiria vyovyote, mkuu wenu, mkaguzi wenu kata wa polisi jamii, mpeni taarifa.
Sisi tunawahakikishia kwamba kuelekea uchaguzi mkuu hapo tarehe 29 mwezi wa 10 2025 utakuwa wa amani na utulivu. Jeshi la polisi lipo, tunaendelea kuimarisha ulinzi na usalama. Kwa wananchi, msiwe na hofu yoyote kwamba labda nikienda kupiga kura, nikienda kufanya biashara nitafanyiwa vurugu, nitafanyiwa hiki na hiki. Jeshi la polisi wilaya ya Nyamagana tuko imara, tuko timamu kabisa. Kwa hiyo kutakuwa na amani ya kutosha. Wananchi muendelee na shughuli za kawaida pamoja na zoezi zima la kupiga kura ambayo ni kila mtu ni haki yake kikatiba. Kila mmoja atunze amani, tusifanye amani ipotee. Ikipotea madhara yake ni makubwa.
Wazazi wenye vijana, kaeni na watoto wenu, mwakanye, muwaase. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Lakini kuna neno moja nataka niwaambie. Hebu huyu atakayejitokeza kuambia tuandamane, mwambieni atangulie yeye, aende yeye, sio kwamba ashawishi watu na yeye abaki nyuma. Lakini na yule atakayejitokeza kuzuia uchaguzi au kuzuia watu wasitoke na kupiga kura siku ya tarehe 29, mwambieni aanze yeye, si ndio jamani? Mmenisikia? Sisi wenye viti wa serikali za mitaa hususani kata Mabatini tumejipanga kwa yeyote atakayejitokeza kuzuia au kuandamana, tuko tayari muda wote kufanya kazi na kutoa taarifa kwa jeshi la polisi.